E bwana, nyimbo ya msanii mpya wa WCB, au sio, ambaye anajulikana kwa jina la ZUCH design kama umevunja rekodi hivi, au sio?
Kweli, kweli.
Na tunafahamu kwamba ametambulishwa siku ya juzi na pia DIAMOND ameshatoa listi ya nyimbo zake, lakini kubwa zaidi ni hii hapa ya ZUCH kuweza kuvunja rekodi fulani hivi kama msanii mpya kwenye game la muziki wa Bongo Flava.
Ya, unajua wanasema si kawaida, unajua zile na ukiangalia yani msanii ambaye kaanza, unajua ZUCH ni msanii mpya kabisa, Yani alikuwa bado hajawahi kuimba, unajua zile, yani manake hajawahi kutoa ngoma ambayo ameitoa yeye kama yeye ZUCH.
Yeah. Kabisa.
Ni msanii ambaye ndo kaanza na wimbo wake huu ndo wa kwanza, au sio?
Of course. Yeah.
Kwa hiyo kuonekana kupiga views kama hawa hapa hivi kwenye platform ya YouTube ni kitu ambacho watu wengi wameweza kushangaa.
Of course.
Unajua ukiangalia QUEENDARLEEN ni mwanamke ambaye au ni binti ambaye tayari yupo kwenye game kwa muda mrefu, au sio?
Yeah.
Lakini ukiangalia wimbo wake ambao ametoa yeye na Lavalava mpaka sasa hivi una wiki wiki moja na kitu, au sio?
Yeah.
Bado views hawajafika milioni 1.
Of course.
Lakini huyu mdada ni msanii ambaye ni mpya, amekaa pale kwa muda mrefu, kapikwa, kaiva, au sio?
Yeah.
Na kutokana pia na nguvu ya mashabiki, unajua WCB na mashabiki wengi sana.
Of course, kwanza kikubwa ni kwamba nyimbo ya ZUCH ambayo ameitoa siku ya juzi, au sio? Ikiwa na siku tatu siku mbili ya imefanikiwa kutimiza idadi ya views milioni 1, au sio?
Siku mbili. Yeah.
Na hadi muda huu tulipoiangalia tayari na zaidi ya views milioni 1, kwa maana ina 1.1 views, au sio? Kwa muda huu. Kwa hiyo ni views wengi sana kwa msanii mpya.
Wengi mno, 1,100,000 si kizembe.
Yeah.
Na ZUCH kwa kuona hilo, unajua ni msanii mchanga ambaye sasa hivi anaona mafanikio yake anakuja kwa kasi sana.
Yeah.
Na ameweza kuscreenshot wimbo wake uko namba 2 on trending mpaka sasa hivi kwenye platform ya YouTube ya Tanzania, lakini kule Kenya wimbo upo namba 10 katika trending tab.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wimbo bado unapenya katika pia mataifa ya watu huko. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuscreenshot wimbo wake huu ambapo umeweza kufikisha 1 million ndani ya siku 2, akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba Mungu wangu amenionyesha maana ya subira.
Yeah.
Sikutegemea yote haya, 1 million in 2 days. Akaweka vimoji fulani vya kulia na kushukuru. Amesema Mungu wake amemuonesha maana ya subira kwa sababu tunajua amekaa kwa kipindi kirefu sana, Takriban miaka 4 akisubiria kwamba naye siku moja aje atambulishwe kwa watu.
Takriban miaka 4.
Na mama yake kuna kipindi ambapo aliweza kuhojiwa, anasemekana alisema kwamba mtoto wake ZUCH alikuwa analia sana, anataka atambulishwe na nini, lakini bado siku alikuwa anamwambia bado hujaiva, kutambulishwa bado, au sio?
Yeah. Yeah.
Na anaendelea kwa kusema kwamba alhamdulillah, asanteni, asanteni, asanteni sana. Anasema kwamba msiniache na mimi naomba muendelee kuniunga mkono, kijana wenu ndo kwanza naanza, bila nyinyi walai sifiki popote. Basi kama mlivyonipokea, naomba leo msikose kuungana na mimi katika uzinduzi wa EP yangu ya I Am ZUCH itakayoruka live leo kupitia Wasafi TV, YouTube channel yangu na social media zingine saa 2 usiku. Anasema kwamba natetemeka ise, siamini, asanteni sana kwa mapokezi. Maanake ni kwamba hata kuandika anatetemeka, au sio?
Yeah.
Ya, anasema kwamba anatetemeka ise, siamini, asanteni sana kwa mapokezi. Akamtagi pale DIAMOND, akamtagi Sallam SK, akamtagi Babu Tale na akamtagi Mkubwa Fella. Hawa ni mabosi wake.
Yeah,
Au sio? Alafu
unajua nyimbo hii pia DIAMOND baada ya kuhusiana na issue hiyo pia unajua ameshatambulisha nyimbo zake, takriban nyimbo zake ziko tano, au sio, kwenye EP yake ambayo siku ya leo
5, ambapo wimbo mmoja wa wana umeshatoka.
Yeah, sasa anasema DIAMOND ameshasema kwamba siku ya leo jioni, au sio, atakuwa live kupitia Wasafi TV, au sio, ambako nyimbo za ZUCH, nyimbo zake zote tano zitakuwa zinaenda live.
Manake leo zitaruka zote, manake leo ndo zinaachiwa zote, au sio? Manake labda ibaki sasa video kwa kila wimbo moja moja, au sio? Lakini zote zitaruka leo. Anasema kwamba my bosses, manake alipowatagi hao Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella pamoja na DIAMOND, akasema kwamba my bosses, mlichonifanyia hiki sijui kama naweza kuwalipa kwa neno asante pekee, ila asanteni sana sana sana. Namuona hapa watu wengi kweli kweli wamekuja kucomment. Comment sasa hivi ziko 900 baada ya kuposti huu ujumbe. Na sasa hivi watu ukurasa wake wa Instagram naona Wale mafollowers wanaongezeka kwa kasi sana, Wanaongezeka kwa kasi mno, na sasa hivi wapo 182,000.
Sana. Of course.
Na wakati kipindi hii akaunti inaanzishwa rasmi, kwa sababu alifuta vitu vyote ambavyo, yani hii akaunti alikuwa anaitumia, lakini alifuta kila kitu baada ya kutambulishwa, na ilikuwa na followers 150,000. Kwa hiyo wameongezeka sasa hivi 32,000 ndani ya siku mbili tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu wengi wanamfuatilia sana, na kutokana na nguvu na watu wengi ambao wako nyuma ya WCB, unaona kabisa kwamba huyu binti atapiga hatua kubwa. Na sasa hivi naweza nikasema kwamba hii ni rekodi mpya ambayo kaiweza kuiweka kwa msanii wa kike. Unajua si kitu cha kizembe, msanii wa kike ambaye anaanza mziki alafu atoe wimbo ufikishe 1 million ndani ya 2 days. Yani ndo wimbo wake wa kwanza, ni msanii alafu wa kike. Ni kitu ambacho hapa Tanzania hakijawahi kutokea.
Of course, na ukiachana na hiyo issue pia ni kwamba nyimbo hii kwa TZ iko trending namba 2, au sio? Na kwa jinsi ambavyo hii ngoma inaenda, kwa sababu tunajua ngoma Dodo ya Alikiba ndio ipo namba 1 on trending, au sio? Na kwa muda sio mrefu ngoma ya Zuchu itapanda namba 1.
Ya, inaweza ikapanda kwa sababu inaonekana inashambuliwa sana.
Sana, unajua ya, of course itapanda namba 1. Yani ndio jinsi ilivyo. Yani hii hapa ngoma itapanda tu kwa vyovyote. Kwa sababu ngoma ya Alikiba ina siku 4 alafu ina zaidi ya ina 1.7 million views, au sio? Lakini nyimbo ina siku ya pili leo, si ndivyo?
Lakini huyu hapa siku mbili.
Imeanza ya tatu, ina views 1,100,000. Kwa hiyo muda sio mrefu hii ngoma ya Zuchu, au sio, itaingia trend namba 1. Lakini pia kitu kingine ni kwamba ngoma hii iko promoted, au sio? Ya, ngoma hii imelipiwa. Ukiachana na zile views za kawaida kwamba WCB ni chama la watu wengi sana, au sio? Lakini pia ngoma hii imelipiwa, na ukiingia YouTube kwenye matangazo unakutana na ngoma hii hapo, unakuta inapigwa. Maana yake ni kwamba ngoma hii imelipiwa tayari, kwa hiyo itakuwa inaongeza views kwa kasi sana, tofauti na zile za kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo ngoma hii kuingia namba 1 itakuwa kawaida, yani baada kama sio leo kati ya kesho, kesho kutwa, muda wote inaweza ikaingia namba 1 trending.
Na hii hapa bi naweza nikasema kwamba ni kutokana na promotion pia kubwa ambayo Diamond kawekeza kwa huyo mwanamke au kwa huyo binti, si ndivyo?
Yeah.
Kwa sababu hata sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram Diamond, utakuta picha nyingi zote, yani toka huyo binti aanze kutambulishwa Diamond hajaposti kitu chochote kile tofauti na kumposti tu huyo na kumpromote sana, watu kuwashawishi sana wamfate, wamsikilize, wamfanya nini. Kwa hiyo na ukiangalia pia timu ambavyo ilivyo kubwa ya WCB pale, akina Mbosso, akina Rayvanny, akina QueenDarleen, akina Esma, akina Mama Dangote, wote hao wakimposti anakuwa ni kama vile yani kapata watu wengi sana.
Unajua
Ni tofauti kabisa na record label zingine za hapa nchini ambapo unakuta hawana timu ya watu wengi kama ambavyo ilivyo WCB.
Na watu walikuwa wanajaribu kuangalia wakasema kwamba hebu ngoja tumsikilizie na huyu Ibra wa Harmonize, wakajaribu kuanza kumlinganisha, wengine wakasema kwamba Harmonize hana fan base kubwa kiasi hicho cha kusema kwamba labda msanii wake aje kumzidi Zuchu na vitu kama hivyo, au sio?
Lakini tutakuja tuone moto wao, kwa sababu ZUCH pamoja na huyu Ibra wa Harmonize wote wamesajiliwa tuseme siku moja, yani kwa kipindi kimoja, au sio?
Of course.
Ya, kwa sababu wote wamesajiliwa katika juma moja. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba moto wa Ibra pamoja na wa ZUCH utakapokuja kutofautiana tutajua kwamba nani ambaye ni mkali zaidi ya mwenzake.
Of course.
Na mara nyingi pia wanasema wanawake wanashindana na wanawake wenzao na wanaume wanashindana na wanaume wenzao, lakini tunasema kwamba tutakuja tuwalinganishe kati ya ZUCH pamoja na Ibra kwa sababu wote wamesajiliwa kwa wakati mmoja katika record label mbili ambazo zinashindana.
Of course.
Kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba ukiongelea record label ambazo zinashindana hapa ni Konde Gang pamoja na Wasafi, au sio?
Of course.
Ya, ndo record label ambazo kidogo zinaanza kusaini wasanii na moto wake unaonekana kabisa kwamba impact yake ni kubwa.
Ya, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kutazama leo ngoma zake ambazo atazitoa siku ya leo zitakuwa zinafananaje, au sio? Lakini pia tuendelee kusikilizia tuone itakuwaje kwa upande wa Konde Gang, au sio? Kwamba Ibra na ngoma zake itakuwa vipi? Maanake Harmonize bado hajatambulisha ngoma yoyote, amemtambulisha tu msanii, lakini tuendelee kusikilizia tuone kwamba upepo wa Harmonize kwa upande ule utakuwa vipi, au sio?
Yeah, of course ni kitu kama hicho.
Ya, ni story moja kubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kustay na sisi, hakikisha kwamba umesubscribe.